Maswali kichwani ni swala ambalo kwa hivi sasa lilileta controversy kidogo mpaka ikabidi sasa kanisa Katoliki kuclarify vizuri.
Ndio.
Maanake habari zilipofika wengi wao walifikiria kwamba, ama vile wengi wao hizi habari zilipofika walidhani ya kwamba maybe kanisa Katoliki litakuwa lina ruhusu zile ndoa za watu wawili, yani mwanaume na mwanaume, za ushoga kuendelea pale katika lile kanisa.
Ndio.
Lakini kanisa Katoliki hususan mabishop wetu hapa nchini Kenya limetokelezea na clarify na kusema kwamba tutakuwa hatufungishi ndoa za mashoga katika kanisa Katoliki, bali kile kitu tutafanya ni kuwaombea. Tunaweza kuombea na tunaweza kuwabariki hawa mashoga katika kanisa Katoliki, sio kuwafungisha ndoa, bali ni kuwaombea. Na wakasema kwamba kanisa Katoliki kwamba linaamini na kitu kimoja, linaamini kwamba ndoa kati ya mwanaume na mwanamke, huo ndo msingi huko katika kanisa Katoliki, na hii yote ni kwa minajili ya kupata watoto.
Okay. Ndio.
Nikajiuliza maswali. Okay, mtu ambaye anafaa kuombewa na kubarikiwa ni mtu yule ambaye ameamua ya kwamba basi nataka kutubu kutoka na dhambi zangu ili nende nipate zile baraka pale kanisani. Ama vile vile pia mtu yoyote tu, unajua huyu pia anaweza tu kuja pia na dhambi zake tu na akaombewa na akabarikiwa. Ama ushoga ni dhambi ama si dhambi? Nikuuliza tu swali tu pale vile na kujua kuko namna gani tu, yani ni dhambi ama si dhambi? Na huyu shoga akikuja pale kanisani aombewe, ni yupi ambaye maybe atakuwa akiombewa? Ni yule ambaye ametubu na kusema kwamba maybe nimetubu, nataka baraka pale kanisani, ama hata yule yule tu ambaye bado pia anaendelea tu na hali yake tu ya ushoga pia anaweza sijui kama mnaelewa.
Mwashumbe, unaharibu wewe.
No, usiharibu, ni swali tu.
Unaharibu.
Ama tu yule ambaye tu ameamua tu mimi nitaendelea tu na
Yaani kama wewe na DJ Aimo mnakwenda tu kanisani, mnasema nyinyi ni mashoga na mnaendelea na ushoga wenu, lakini mbarikiwe
tubarikiwe tu. Je, unambariki aache ama unambariki bado pia aendelee tu na ushoga wake?
ushoga wake?
Ni maswali tu kichwani tunauliza jamani asubuhi ya leo.
Kwa mpigo zaidi.
Hivyo